Mwenezi, siku zote unasema Azam mabegani. Tuko vizuri kwani?
Yes. Mimi nashukuru Mungu niko fresh kabisa. Sijui wewe tu ndugu yangu.
Mimi niko poa.
Fresh kabisa.
Na stori kubwa kwa sasa ni Yanga na Simba. Watu wanasahau kama Azam nayo imo. Ni kama hawahitaji sana kwenye mazingira kama haya. Mupo?
Mimi ninachofurahi ni kwamba sio tu kwamba Azam tupo, yani watu wanabidi wajue kwamba hii ligi sio ya timu mbili. Umeelewa, hii ligi ya timu 16. Umeona, kwa hiyo sisi Azam tupo, JKT Tanzania yupo, au sio bwana? Ukienda kina Ken Gold wapo. Kwa hiyo ligi yetu sote. Leo hii ukisikia hata kama kuna watu wanagombania pointi au hata kama ikiwa wanagombania pointi moja, lakini waliipata kwa kuifunga timu nyingine. Kwa hiyo huko ndo kutegemeana. Kwa hiyo sisi Azam FC tupo na tunasubiri tu kama kweli kuna watu wamegoma kucheza mechi zao, na sisi tupo nafasi ya tatu pale ambapo ligi tumecheza. Kama kwa imeweza kuselekea kwetu sio baya, ndo maisha yalivyo haya. Wanasema vita panzi furaha kwa kunguru. Ndo maisha yalivyo.
Na nyie mupo.
Si tupo.
Lakini kwa kinachoendelea kwenye haya masakata ama ili sakata, kwa namna gani unaona inakwenda kuleta mapinduzi ya soka? Kwa sababu ndio inaelezwa hivyo, na pengine kupitia ile sakata huenda kuna vitu vingi vikabadilika. Na nyie pia mnaamini kwenye hilo kama wana Azam?
Unajua kuna kitu kimoja nikwambie. Kiuhalisia, umeona kiuhalisia, na tukisema tunataka kuongelea hasa maendeleo ya soka Tanzania. Kwa hali ilipofikia sasa hivi, mimi binafsi kama mimi na enjoy kinachoendelea kwenye tasnia yetu ya michezo, hususan kwenye swala la football. Na enjoy kwa sababu gani? Na enjoy kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao naupenda kwanza mpira. Yaani mimi nimeanza kuupenda mpira afu ndo nimekuja kuipenda timu.
Azam.
Umeelewa sijui? Hiyo ndo, yani huo ndo tofauti wangu mimi na washabiki. Sio mimi tu. Naamini kila mshabiki wa Azam sasa hivi yeyote yule. Maana kwanza ameanza kuupenda mpira. Then ndo akaja kuipenda Azam. Achana na wale ambao wameanza kuzipenda timu afu ndo wamekuja kuupenda mpira. Sasa kwa sisi ambao tumeanza kuupenda mpira afu ndo tumekuja kupenda timu, hii scenario ambayo inaendelea tunaipenda na tunaifurahia kwa sababu tunaamini hii inaenda kufanya, yani inaenda kupiga msasa sehemu nyingi ambazo zinahusiana na masuala mazima ambayo yanatakiwa kwenye kufuata utaratibu. Sawa? Kwa sababu sakata hili zima lilikoanzia, sababu kubwa ni watu kuto kufuata utaratibu. Sasa kwa sababu watu hawakufuata utaratibu ndo wamefikia huko ambako wako sasa. Sasa kama mmefikia huko kwa sababu kuto kufuata utaratibu, maana yake blanda yote ambayo itaendelea, kila ambaye atakuwa anamnyoshia mwenzake kidole, tafsiri yake ni kwamba watapofika mwisho watakuja kunyoshana vidole na kuambia jamaa, ule mchezo wa kufanya mambo kwa mazoea kuanzia sasa tufanyeje? Tuache. Hebu tuzifuate kanuni na sheria ambazo tumejiwekea kwenye kusimamia mpira wetu. Kwa sababu tusipofanya hivyo, kuna siku yatakuja kututokea mambo ambayo hata hatukuyadhani kama yatatokea. Kwa sababu kila ambacho kinaendelea sasa hivi, matamko sasa hivi ligi imekuwa ligi ya matamko, kila siku ni matamko. Umeona? Tukiendelea kufanya hivi itakuja kutubadilikia siku na watu watakuja kutumia kanuni hizi hizi kutukaba sisi ambao tunaongoza mpira. Sawa? Kama ambavyo ndio wametumia Yanga kwenda kuikaba bodi ya ligi. Umeona? Kutumia nini? Vifungu vya kanuni. Sawa, eh? Ndio imepelekea wale sasa hivi mambo yamekuwa mazito kama vile. Kwa hiyo sakata likiisha, tunaamini sasa kuanza kufuata utaratibu, kanuni na sheria ambazo watu wamejiwekea ili kuweza kuoperate shughuli zao za mpira, wataanza kuzifuata kuanzia hapo, kwa sababu itakuwa kama vile moto ambao umeteketeza shamba na shamba limeisha, zitakuja nyasi mpya.
Kuanzia hapo.
Na nyasi mpya tunatamani zije. Zitakuja vipi nyasi mpya? Kwa maana kwamba wale waliokuwa pale kwenye bodi ya ligi kwenye jambo hili, yani ndio ile inanisikitisha tu kwamba sisi nchi zetu za Kiafrika hizi sijui tunaishi katika mazingira gani. Yani inatakiwa ikitokea unajijua upo kwenye taasisi yoyote ambayo ni ya umma na unalisimamia jambo ambalo lina maslahi ya umma, unapokuwa unafanya blunder na ambayo inaonekana kabisa kwamba hapa wewe umekosea kama kiongozi, kuwajibika ni jambo la msingi, na wala sio kwamba ukiwajibika unaonekana wewe umefeli kwenye kazi. No, kuwajibika maana yake unaonyesha jamii kwamba nimekosea, au sio bwana, nimekaa pembeni kuwapisha ambao wataendelea kufanya vizuri zaidi yangu, ili hata siku nyingine watu wakiwa wanakutaka kwenye baadhi ya mambo mengine wasiwe na doubt kwamba huyu bwana hata kama akikosea yeye waga hajui kama amekosea. Umeelewa? Sasa ukijiwajibisha maana yake watajua huyu bwana kwanza amenyooka, au sio bwana? Ukimweka kwenye taasisi yako kufanya kazi, anajitahidi asifanye makosa, kwa sababu akifanya makosa achelewe kufanya kukaa pembeni. Kwa hiyo tunaamini hatutaka kukaa pembeni. Sasa kama hutotaka kukaa pembeni, itabidi unyooshe maele.
Na kama hivi kupitia picha ambazo zina trend hivi sasa zikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa Yanga pamoja na Simba, kuna kipi ambacho labda kinawajia kichwani kama wadau wa soka, lakini pia wewe kama mdau wa Azam?
Ndio kitu ambacho mimi binafsi kwenye soka la Bongo sometime huwa nakuwa sivutiwi nacho. Umeona? Yaani nilikuwa natamani basi hata kama walikuwa wameitana wana press yao ndogo ambao wameitana pale, labda wasingetusambazia picha.
Sijui umeelewa? Kwa sababu ile picha ukileta ina tafsiri nyingi kwenye jamii ambayo kwenye jamii ya mpira, tafsiri yake nyingi. Miongoni mwa vitu ambavyo Simba na Yanga wanazipiga sana timu ndogo. Umeelewa sijui? Wanazinyanyasa timu ndogo. Na baadhi ya watu ambao wanafanya mambo kwa kutumia wanakuwa bias kwenye masuala ambayo yanahusu Simba na Yanga, wanatumia picha kama zile. Umeelewa? Yaani leo mtu yote ambaye ni mshabiki wa Namungo, umeelewa sijui, anashabikia Namungo au mimi kama mshabiki wa Azam, picha kama ile ambayo naiona sasa hivi na trendi. Umeelewa? Mabosi wa timu hii upo hapo, mabosi wa timu hii wapo na kiongozi wetu mkubwa wa nchi, mama yetu Mama Samia. Sawa, tafsiri yake ile picha moja kwa moja inakuja kutuathiri sisi tukiamini kwamba kuna watu migogoro yao haiwezi kutatuliwa na taasisi ambayo inasimamia mpira Tanzania. Unanielewa? Migogoro ya baadhi ya watu kwenye ligi ambayo tunacheza wote, ambao kila mtu akimfunga mwenzake anapata pointi 3. Hakuna mtu ambaye anapata pointi 6. Wote tunapata pointi 3. Kuna baadhi ya watu migogoro yao, chombo ambacho kinasimamia na kuongoza mpira wa Tanzania hawawezi kutatua migogoro yao hawa. Sasa unawajenga vipi kisaikolojia watu wale? Maana unawaaminisha nini? Unawaaminisha wao ni wakubwa zaidi kuliko hata iko chombo ambacho kinasimamia mpira. Wataendelea kufuata wewe kanuni zako. Yaani kile ambacho kimeendelea na zile picha ambazo umeziona leo bado zitaendelea kushawishi na kuwafanya watu waamini kwamba siku yote likija kutokea jambo lolote, kama mgogoro wao hautoingiliwa na kiongozi mkubwa wa serikali, mgogoro wao hauishi. Umeelewa? Sasa kwa nini tuende kwenye hiyo njia? Football ina protocol zake, ina njia zake ambazo ni za mpira. Hebu tuzifuate njia za mpira, tuachane kufuata hizi njia ambazo sio za mpira. Na ndio maana hata wenye mpira wao walikuja wakaongea na wakaweka kwamba hatutaki serikali iingilie nini. Ile picha leo ukitutumia unatushawishi, maana yake unatuaminisha kwamba kimetokea kitu gani? Automatically serikali imeingilia mpira pale.
Timu kubwa lakini
Issue kuwa timu kubwa, hamna kwanza, hakuna timu kubwa pale, sema zile timu kongwe wana ukubwa wa kitu gani? Wewe unajua tafsiri ya timu kubwa? Tafsiri ya timu kubwa maana yake kunatakiwa unabidi uweze kuqualify kwenye vitu vingi. Hasa wewe timu inaanza ligi ina madeni, inakuja kulipa mpaka ija kuchukua kombe na kwaje timu kubwa. Timu kubwa unaishi kwa mikopo. Unasubiri ucheze kombe uchukue kombe ndio uje kulipa madeni. Wewe ndio unajiita timu kubwa. Timu kubwa nchini Azam FC ambayo idaiwi na mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye hata siku moja umewahi kumsikia anasema naidai Azam. Wewe umewahi kusikia kuna mtu anadai na Azam?
kusikia sijawahi.
Wewe sio hujawahi tu, hujawahi na hautowahi. Hiyo ndo tafsiri ya timu kubwa. Timu kubwa hutaki kuwa na vimeomeo vidogo vidogo. Sasa unajiita timu kubwa na medeni kibao pale TFF. Tena wewe mwingine ndo hajaongea tunaye. Lazima atakuwa na vimeo vyake kibao pale TFF. Wanadaiwa kila siku, alafu unataka kujiita timu kubwa.
Kwa hiyo bila shaka hata ile mijadala ambayo inaongozwa na baadhi wadau wakubwa wa soka kwamba nchi hii timu kubwa ni mbili tu, bila shaka inakukata ama inawakata kama wanaza.
Obvious tena mimi ningeomba unifikishie salamu zangu. Kuna mtu mmoja anatamani kufikia salamu. Sasa kwa sababu wewe umetoka Clouds Media, naomba nifikishie salamu zangu kwa mtu mmoja anaitwa Alex Luambano. Kwanza mwambie mimi ni miongoni mwa ni mashabiki wake, kwa maana ya nafuatilia sana Sports Extra, hususa akiwepo yeye kama akiwa kama mtangazaji wa zamu. Maana najua mambo ya zamu hayapo kwenye kila sehemu, au sio bwana? Akiwa kama mtangazaji wa zamu. Ila ananiumiza, ananisababishia migogoro ya nafsi. Huwa mara nyingi natembea peke yangu, naongea peke yangu, huku nasikiza Sports Extra, lakini huku naendelea kutafakari baadhi ya vitu ambavyo anaviongea Alex Luambano. Anapenda sana kutumia neno la kwamba hii nchi mashabiki wapo wa timu mbili tu. Lile neno anatukosea mno. Kuna watu hizi timu zao sisi hatuzipendi. Na kwa sababu gani hatuzipendi? Kwa sababu sisi tunapenda mpira. Scenario kama hii ambayo imetokea hapa. Hivi wewe una akili zako timamu na kichwa chako kabisa sio mfuniko wa shingo, kichwa ambacho kina ubongo ndani na kinatafakari mambo. Hii scenario itakufanya upende hizi timu? Wewe utazipenda timu hizi?
Mapenzi
Mapenzi gani? Mapenzi gani? Huu sio mapenzi, huu ni upuuzi. Yaani hamna mapenzi ya hivi. Huu ni upuuzi. Kila kitu ukikijiona kwamba unapenda mpaka unapita kiwango. Umeelewa? Kila kitu kikizidi kiwango, huo sio upenzi, huo ni ugonjwa.
kikizidi utaratibu.
Kila kitu kisizidi utaratibu. Umeelewa sijui? Ukizidi utaratibu ni ugonjwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukisema mapenzi kwenda kuto kuangalia vitu vya msingi, maana hiyo ni homa. Homa ambayo hatujui sasa itakufikisha sehemu gani. Ikuue kabisa au sio bwana? Au ndio ubaki unaugua. Wapo watu wanakufa na hizi timu za Simba na Yanga. Umeona? Sasa yale sio mapenzi, ule upuuzi. Wewe una shughuli zako zingine za kufanya mpaka ionekane unataka ya kuchukulia maisha yako. Haitaki kuwa vile. Penda kwa wastani, ndio tunashauriwa hivyo. Hata kwenye kula unaambiwa kula sana na dhambi vile vile. Kula sana hii kumanjia ile mpaka unapitiza kiasi ni dhambi. Kwa kila kitu tunatakiwa kufanya kwa nini? Kwa wastani. Kwa hiyo Alex Luambano mwambie, mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaumia sana napotumia neno la kwamba hapa Tanzania wapo washabiki wa timu mbili tu. Yaani ile neno sio neno zuri. Na mimi naamini siumii mimi tu. Unajua shida mimi kadri ninavyozunguka Maana kadri ninavyozunguka sasa hivi nakutana na mashabiki wengi wa Azamu. Yaani nikikata kona hii, wewe mwenezi wa Azamu vipi? Umeelewa sijui? Naitwa na watu hata kama ambao wanijui wananiambia wewe mzee wa Azamu. Unajua zile?
Una timu
Una timu nazomewa, yani kawaida ndo tumechagua maisha ya kupenda mpira. Kuzomeana ni jambo la kawaida kwenye football. Au sio bwana? Unazomewa, saa nyingine unaambiwa fresh, na kama unavyojua timu nchi yetu hii, ukilifanya jambo zuri kimpendeza huyu basi safi. Okay, hivyo. Umeona tunaishi katika staili hiyo ya maisha. Umeona sijui? Kwa hiyo asipende sana kutumia lile neno. Kuna watu hizi timu zao za kulisi sisi hatuzipendi, na hatuzipendi kwa sababu tuna akili timamu. Ndio shida hiyo. Yaani sisi akili zetu zimekuwa timamu. Kwa hiyo tunakuwa hatupendi vitu ambavyo vinaendelea kule ambavyo sio timamu. Mimi siwezi kushabikia timu ina miaka 90 na karibia kufikisha karne moja, miaka 100. Alafu kombe unalicheza kila siku na hujawahi kulichukua. Mwisho juzi tunashangilia tu imefika nusu finali. Hizo timu zenu ambazo mmelisi ndio mnashangilia. Ukiwaambia wanakuambia Azamu nyewe. Azamu tuna miaka mingapi? Mwaka jana tumetoa na APR, ndo mara ya pili tunashiriki kwenye Champions League. Mara ya ngapi? Ah, wewe unasemaje? Tuna muda mwingi wa kuendelea kufanya vitu na tuweze tukajifunza na tukaweza tukapiga hatua kubwa. Sijui umeelewa? Hii football sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo tu yaani huku kote natoa haya maelezo, lengo langu Luambano anielewe. Alex Luambano mfikishie taarifa bwana. Asitumie sana lile neno anatumiza watu.
inawakata,
Yaani mimi nakwambia, mimi natembea peke yangu, naongea peke yangu, najiuliza, huyu Luambano kwa nini anasema hivi? Yaani kuna muda mpaka natamani kama ningekuwa nipo studio basi mimi kama ndio producer nimzimie mic. Umeelewa? Anapotumia lile neno lazima mic. Kwa nini unasema vitu kama vile? Yaani ile tafsiri yake unatengeneza mindset hata watoto. Umeelewa sijui ambao wanakusikiliza pale waamini kwamba nchi haitakiwi kupendwa timu nyingine yote zaidi ya Simba na Yanga. Wakati kiuhalisia hata mimi na wewe leo sasa hivi mimi na wewe tukianzisha timu tutapata mashabiki. Umeelewa? Yaani mimi na wewe sasa hivi tuanzishe timu, mimi na wewe tutapata mashabiki tu. Hakuna timu ambayo duniani haina mashabiki. Timu hiyo haipo. Sasa unapotaka kuaminisha watu kwamba hii nchi timu mbili tu, maanake timu zile zingine zote zile unaziondolea ile legitimacy ya kupata washabiki. Sijui unanielewa? Asiongee vitu kama vile Luambano, mwambie sio kitu kizuri.
ujumbe umefika.
Najitahidi kuongea kwa busara, kuto kuongea kwa maneno ya kutaka amemchana. No. Natamani kuongea ili anielewe, ili asitumie lile neno kisoka, ili asitumie sana lile neno.
Kisoka, yani kisoka
Lile neno kuna watu linatumiza, asitumie lile neno lile kwenye akiwa kwenye kipindi basi asitumie lile neno.
kwamba na timu nyingine zipo.
Kuna timu zingine zipo na zina mashabiki. Kuna watu wanapenda Mtibwa Sugar. Umeelewa sijui? Mimi sijawahi kuona wakishabikia timu zaidi ya Mtibwa Sukari. Wameshuka nayo daraja na wanapanda nayo tena. Ah, unamwambiaje yule neno ukitumia lile neno kwa nini sio Mtanzania? Au yeye hajui kupenda, unajua kupenda ndo walikuwepo Kariakoo. Haiko hivyo. Umeelewa?